Imamu akikosea katika sunna, sisi tutamfuata imamu katika sunna. Mfano, imamu ameswalisha sala ya dhuhuri, badali akae tahiyatu ya kwanza baada ya raka mbili, yeye akasahau akasimama, sisi hapa sheria inatuambia tumfuate imamu. Lakini imamu huyu huyu anapokosea katika nguzo ya swala, sisi tutamrekebisha. Kwa maana ndugu zangu, umma huu hauna blind following, hauna kufuata imamu kipofupofu, wala sheria za Kiislamu hazina watu above the law, kwamba ati hawa watu ni waungwana, wanajua sheria, kwa hivyo wacha tupeleke wanavyotaka wao. La, bali swali inatuambia kwamba imamu tumempa taklifu ya kutuswalisha, lakini pia imamu lazima tumuhisabu, tuweze kumwajibisha kama umma wa Kiislamu. Wallahi, funzo kubwa ndugu zangu hapa ni kwamba umma wa Kiislamu ni umma wa kubeba masuhulia. Lau umma huu ungesimama mahala pake, usingekubali kutawaliwa na vibaraka ambao wametupa kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao wametupa sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini umma umebakia kimya.